Alafu tukikuja hapa Kibra, Gundri Kibra pia is unhealthy for sensitive group. Kwa ile group ambayo iko very sensitive, asthmatic, pia wanafaa wakuwe wavalie mask. Nataka nielezee about the quality of air we breathe. Unajua hii hewa tunapumua lazima iwe safi. Usipumue tu hewa kwa sababu ya kupumua. During COVID-19, oxygen, medical gas was very expensive. So kwa sasa nataka nikueleze kwamba kama wewe ni mkaaji wa Nairobi, unaweza jua quality of air you breathe. Unakuja kwa hii website yetu ya Nairobi City County. Ukiingia hapa kwa website, hiyo ni kwa Google. Unakuja unakilika hapa, unaenda kwa Nairobi Air Quality. Unakilika hapo, inakuletea Nairobi Air Quality Index. Kwa sasa we are able to tell on the quality of air we breathe. Kidogo hapo, hii ni Juja Road. Iko orange vile unaona. Wacha nionyeshe index vile inasoma. Ikiwa good, ikiwa sawa inakuwa green. Nataka nitumie ile lugha yenye kila mmoja ataelewa. Ikiwa yellow iko moderate, yani haiko ile sawa zaidi. Ikiwa orange is unhealthy for sensitive people, wale watu wako na asthmatic, wako na shida za hapa respiratory diseases, homa, hawafai kuwa mahala hapo, ama wanafaa watumie mask. Ikiwa unhealthy red, hiyo ni unhealthy, yani ni iko imechafuka. Ikiwa hii ni pink, inakuwa very unhealthy. Ikiwa hii ni kala gani hii? Hii ya mwisho hazardous, hii kala ndio, but kwa website iko. Tukiangalia Juja Road ilikuwa hapo awali ilikuwa unhealthy kwa sababu ya magari hapo awali, lakini kwa sasa kwa sababu traffic imeisha hapo Juja Road, saizi iko unhealthy for sensitive group. Inamaanisha wale watu ambao wako asthmatic hawafai kuwa mahala hapa, itawa affect. Wanafaa wavalie mask ama wakuwe very careful, wajikinge. Alafu tukikuja hapa Kibra, Gundri Kibra pia is unhealthy for sensitive group. Kwa ile group ambayo iko very sensitive, asthmatic, pia wanafaa wakuwe wavalie mask. Ukikuja hapa fire station hapo CBD, kwa sababu ya magari, pollution ya magari pia iko unhealthy for sensitive groups. Kwa hivyo ukiwa CBD valia mask. Alafu tukuja hapa South C, Popo Road Nairobi. Hapo Popo Road pia it's unhealthy for sensitive groups. So wananchi wa Nairobi, kwingine pa zingine za Nairobi inaonyesha kwamba it's moderate, it's okay, iko safi. Unaweza tembea bila mask, haitakuadhiri. Na pia mahala hapo ni kusafi. So most parts of Nairobi hewa ni safi apart from a few areas mahali kumekuwa na pollution ya magari, na pia tumedispatch our officers to go waende waangalie mbona hiyo hewa iko na uchafu, ni nini imechafua hiyo hewa, hiyo pollution inatoka wapi? Lakini mostly kama Juja Road ni ya magari, hapo CBD fire station mahali sensor yetu iko ni ya magari. Kwa hivyo inamaanisha kwamba a lot of pollution is coming from vehicles, vehicle emissions. So ukiwa within CBD, wenye magari naomba mkiegeza magari mnazima engine, you switch off the engine ndio isiendelee kutoa ile moshi. Na kuna wale wanafurahia, nasema especially wale kina dada zetu ama wamama wenye wako pregnant, wako na mimba, anasema sio harufu inakuanga mzuri, nikisikia nasikia vizuri, inaninukia vizuri. Wengine wanaenda kutafuta hiyo harufu ya gari hata town ama kwa barabara. Hiyo harufu ya mafuta is very hazardous, so you be careful isikuadhiri. So we shall keep updating you on a daily basis the quality of air we breathe in Nairobi, ili wananchi waweze kuwa careful na waweze ku take precaution, na pia tunawahimiza kila mmoja aweze kupanda miti, kila mtu aweze kupanda mahali anaishi miti, ili tuweze kutunza mazingira yetu iweze kuwa safi.